Kawaida hakuna binadamu ambaye anapenda kupitia matatizo, lakini kuna wakati inakuwa haina namna. Matatizo tunakutana nayo, tunaishi nayo na tunapambana nayo pia. Na leo ninasema haya kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimeamua kukuletea siku ya leo. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha mwanaume mmoja ambaye kwa sasa anapitia wakati mgumu. Yote hii kutokana na mke wake ameamua kumtelekezea mtoto wa miezi 3 na yeye akaenda zake, haieleweki ameenda wapi. Sababu kubwa kutokana tu na kuzaliwa kwa mtoto huyu kutokuridhika naye, kwa sababu mtoto huyu amezaliwa na mapungufu fulani. Kikubwa, ungana nami ili tuweze kuyajua mapungufu aliyozaliwa mtoto huyu ni mapungufu ya namna gani. Je, ni ukweli haya ndo mapungufu ambayo yamefanya mwanamke huyu amkimbie mume wake? Basi mimi na wewe twende pamoja tujadili wote kwa kuandika komenti yako hapo chini. Kisa hichi kinamhusisha mwanaume huyu ambaye anafahamika kwa jina la Jean Claude mwenye umri wa miaka 31. Huyu bwana ni mkulima tu wa kawaida, ni mpambanaji wa hapa na pale. Anasema kwamba katika maisha yake alibahatika kumpata mwanamke ambaye walipendana sana kiukweli, na walipendana kweli kweli. Maisha yao ya ndoa yalikuwa ni maisha yenye furaha sana, yani kabla hawajapata mtoto. Lakini pia habari njema ilipokuja mkewe kupata ujauzito, furaha kwenye ndoa hii iliongezeka maradufu, kwa sababu hichi ndio kitu kikubwa ambacho baina yao wawili walikuwa wakikisubiri kwa hamu sana. Ujauzito wao waliuvumilia na kuutunza ndani ya miezi 9. Mama alipokwenda kujifungua, yawezekana hapo ndipo maisha ya ndoa hii yalipobadilika, na hapo kila kitu kikaenda tofauti na vile ambavyo wao wamepanga. Kiukweli, alipozaliwa mtoto hakuna aliamini. Mtoto alizaliwa na tatizo fulani. Tatizo alilozaliwa nalo kwa kitaalamu linaitwa mdomo wazi, yaani mdomo unashindwa kujifunga. Mdomo wake wa juu unakuwa umepasuka sehemu mbili tofauti. Hivyo ni lazima iwe shida kumeza mate, iwe shida kutafuna kitu, iwe shida pia kwenye ukuaji wake atapokuwa akijifunza kuongea. Hivyo mtoto huyo ni lazima awe mlemavu na kushindwa kuongea. Hili ni tatizo ambalo liliwashangaza sana mama pamoja na baba wa mtoto huyu, lakini watafanyaje? Ndiye mtoto ambaye wamempata ama ndiye mtoto ambaye Mungu amewapa. Mr. Jean Claude yeye jambo hili aliamua kulikubali kwa sababu hakuwa na namna, lakini mke wake alionyesha kutokukubaliana nalo kabisa, kupata mtoto tofauti na vile ambavyo yeye alikuwa akimtegemea. Hapo ndipo furaha ya ndoa hii ilipotea, maisha yao yakawa yana manunguniko muda wote. Ni nini watafanya? Japo mtoto huyu walimbatiza jina na kumwita Elisa, ila amani na furaha ya ndoa hii ilipotea kutokana na mke kutokulizika kumwona mtoto wake yupo kiasi kile. Hapo ndipo mwanamke akaanza kubadilika, na ilifikia hatua na kuanza kusema kwamba huyu si mtoto wake, hahitaji kuwa na mtoto wa namna hii. Yote hii kutokana tu hakutaka kuwa na mtoto wa design ile, na wala hakujua ni nini afanye. Lakini walipojaribu kuzunguka hospitali waliambiwa kwamba hili ni jambo ambalo mara nyingi linawatokea watu tofauti tofauti, lakini pia kuna uwezekano labda siku za mbeleni ya mtoto huyu kufanyia operesheni na kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Ila kinachotakiwa na kilichokuwa kinahitajika ni pesa ambazo zingeweza kukamilisha zoezi hilo la kumfanyia operesheni mtoto huyu. Na kutokana na ugumu wa maisha walionao, kwa sababu maisha yao yalikuwa ni tia maji tia maji, baada ya miezi 3 ghafla binivu, Mr. Jean Claude anasimulia kwa kusema kwamba siku moja mke wake alitoka kama anaenda uani, lakini hiyo ndio ilikuwa safari yake mazima. Hakuweza kurudi nyumbani hadi leo hii.
Hapo utata mwingine ukaanza. Claudi atafanya nini? Mke wake ameondoka, amemtelekezea mtoto akiwa bado mdogo mwenye umri wa miezi 3, na mtoto kikawaida ilitakiwa bado awe ananyonya. Claudi akawa yeye ndo baba, yeye ndo mama. Akaanza kuhangaika ni jinsi gani aweze kumlea mtoto wake. Mambo yakawa ni magumu kweli kweli. Akaacha hadi kujihusisha na vibarua vya hapa na pale ili mradi aweze kumlea mtoto wake kwa ukaribu sana. Lakini hiyo haikuwa sababu nzuri ya kuweza kumlea mtoto wake, kwa sababu ili aweze kumlea vizuri mtoto kuna mahitaji yalikuwa yanahitajika kama unywaji wa maziwa, kwa sababu mtoto bado anahitaji kunyonya, au uji na vitu vingine mbalimbali ambavyo vingekuwa ni lishe bora kwa mtoto huyu, kwa sababu bado ni mdogo. Ugumu wa maisha ya Claudi umepamba moto. Hata wazo la kwenda kufanyiwa operation ya mtoto wake limepotea, ila anachokabiliana kwa sasa ni malezi ya mtoto wake, kwa sababu yuko mwenyewe. Mama wa mtoto alikimbia, alisema hayuko tayari kuwa na mtoto wa design hiyo. Akili ya Jane Claudi imestaki, haelewi nini afanye. Ikiwa bado hospitali wanamhitaji, kama kuna uwezekano aweze kufanyiwa operation mtoto huyu. Lakini madaktari walishauri kwamba, wakasema ili operation ya mtoto huyu iweze kuwezekana kwa 100%, basi ni lazima mtoto huyu afanye operation ndani ya miezi 6, isizidi zaidi hapo. Na kama itazidi, inawezekana operation kwa mtoto huyu itakuwa ina ugumu fulani, haitoweza kukamilika kwa 100% kama vile ambavyo wao walipanga. Claudi anasema kwamba anachokitegemea kwa sasa labda msaada wa watu waweze kumsaidia yeye na mtoto wake aweze kupelekwa hospitali afanyiwe upasuaji. Lakini habari njema ni kwamba kuna baadhi ya watu, Claudi anasema, kama wakina mama mbalimbali wa mtaa anaoishi wamekuwa wakimtembelea na wakimletea baadhi ya vitu mbalimbali yakiwemo maziwa, pampasi na vitu kadha wa kadha ambavyo vingeweza kumsaidia Claudi namna ya kumlea mtoto wake. Lakini Claudi anasimulia maisha yake yeye na mke wake, anasema kwamba kiukweli hawajawahi kugombana hata siku moja wala kupishana. Ni watu ambao walionyesha kupendana sana tena sana, ila tu baada ya kujifungua hapo ndipo mambo yalipobadilika. Na Claudi anasema kwamba mkewe hakujifungua kawaida. Kwa bahati mbaya mkewe alijifungua kwa operesheni, na hicho ndo kitu pekee ambacho amekuwa mara nyingi akikinung'unikia na akisema kwamba amejifungua kwa operesheni, ameachiwa kidonda, lakini amepata mtoto ambaye ana mapungufu ambayo yeye kama mama hawezi kuyavumilia. Kiukweli inoma. Vipi mwanamke ambaye unanisikiliza na kunitazama? Je, moyo wako ukoje? Ukipata mtoto mwenye shida za namna hii, wewe ungeamua nini? Ungeamua kama mama Elisa alivyoamua kuondoka na kumtelekeza mtoto mdogo mwenye umri wa miezi 3 na kwenda zake? Ama ungeshikamana na mume wako kujua namna gani mnaweza mkamsaidia mtoto wenu? Basi nategemea kuiona komenti yako hapo chini. Asante, tukutane kwa wakati mwingine. Lakini hapa ni sehemu pekee ambapo tunapata visa na mikasa mbalimbali ambavyo vinatutokea kwenye maisha yetu.